Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuwezesha kuiswali swala ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi ambao walikusudia na wao kuiswali swala ya magharibi, lakini wakawa wamepata dharura za kisheria, ima wengine wamekuwa ni wagonjwa au wengine wamefariki kabisa. Watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi, lakini kuna ambao wameacha kuswali kwa uzembe, kwa uvivu. Sasa kama sisi tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala tumeiswali magharibi hii kwa jamaa, hii ni neema, na kwa neema hiyo tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubakia katika kikao hichi cha kheri, kujifunza mambo yanayohusiana na dini yetu, kwa sababu jambo hili huwa halipendwi na nafsi, halipendwi na shaitani. Muislamu anapopambana na nafsi yake akaweza kubakia katika kikao kama hiki, lakini pia akamshinda shaitani akabakia katika kikao kama hichi, hiyo ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Fatawa Nurun ala Darb lisamahati Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala, leo tuko katika masala ya 43, hukmu al-isharati bisababati wan-nutqi bishahadati inda ru'yati al-janaza, hukumu ya kuliashiria jeneza, kuliashiria kwa kidole na kusema la ilaha illa Allah pale mtu anapoliona jeneza. Yaqulu sa'il, muulizaji anauliza anasema, fi baadhi albiladi, katika baadhi ya miji, wa indama tushayyi'u aljanaza, wakati wa kulifuata jeneza, yantashiru adatu baina kathirin min almuslimina, imeenea ada desturi ya Waislamu wengi. Fa indama yarawna an-nash, Almahmulu bihi almayyit, pale wanapoliona jeneza ambalo amebebewa kwenye jeneza hilo maiti, yaqumuna bil isharati ilaihi bisababatihim, wanasimama na wanaliashiria jeneza kwa vidole vyao vya shahada. Wayantiquna bishahadati, na wanatamka shahada, wanasema la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah. Muulizaji anauliza anasema, fama ra'ayukum fi dhalika samahatu sheikh, ni nini rai yenu katika jambo hilo ewe sheikh? Sheikh anajibu anasema, la a'lamu lahu aslan, sijui kwamba kuna asli katika jambo hilo. Walakin, lakini asunnatu idha ra'auha an yaqumu, lakini ilivyokuwa suna, watu wanapoliona jeneza linapita wanatakiwa wasimame. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inda ru'yati aljanaza, wakati wa kuliona jeneza, Mtume anasema qumu, simameni. Fa inna lilmayiti faza'an, hakika maiti huwa pia anahuzunika. Waqala, na akasema, idha raaita janazatan, pindi utakapoliona jeneza, faqum hatta tujawizaka, simama mpaka jeneza likupite. Walaysa biwajibin lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam qama wa qa'ada, hata kule kusimama pia sio wajibu. Unapoliona jeneza linakuja sio wajibu kusimama, lakini ni suna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati mwingine alikuwa anapoliona jeneza anasimama, na wakati mwingine anapoliona jeneza linakuja anakaa. Fadalla ala annahu laysa biwajibi alqiyami, kwa kitendo hicho cha Mtume sallallahu alaihi wasallama ikafahamisha kwamba si lazima na si wajibu kusimama, lakin sunna, lakini kusimama ni sunna. Amma al-isharatu bil usbu'i, ama kuliashiria jeneza kwa kidole cha shahada, la a'rif laha aslan. Shekhe anasema sijui kama kuna asili ya hilo, sijui kama kuna dalili ya hilo. Washahadatu la a'rif laha aslan, na shahada vile vile sijui kama kuna dalili. Kwa hiyo yote mawili, watu wanapoliona jeneza wanaliashiria kwa vidole na wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sheikh anasema jambo hili halina asili. Unapoambiwa jambo halina asili, ina maana ya kwamba jambo hilo halina dalili, kuliacha inakuwa ni bora. Masala ya 44, hukmu dhikri bisautin alin inda tashyi'i aljanazati, hukmu ya kuleta dhikri kwa sauti ya juu wakati wa kulifuata jeneza. Wa wad'u alwurudi ala an-na'shi, na kuweka na hukumu ya kuweka maua juu ya jeneza. Na utakuta jeneza limepambwa, limewekwa maua. Sasa hukumu yake ni nini? Muulizaji anasema baadhuhum yadauna aidan alwuruda ala an-nash, baadhi ya watu huwa wanaweka maua juu ya jeneza. Wahum yahmiluna almayita, na wao wakiwa wanambeba maiti, ila almaqbara, mpaka makaburini. Wayaquluna bisautin alin, na wanasema kwa sauti ya juu, subhanallah walhamdulillah.
wala ilaha illa Allahu wallahu akbar. Wanasema maneno hayo wakiwa wanalifuata jeneza. Sasa muulizaji anauliza ni nini hukumu ya hawa watu ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wanalipeleka jeneza, wanamtaja Allah kwa sauti kubwa. Sheikh anajibu anasema, kullu hadha la asla lahu, yote haya hayana asili, yote haya hayana dalili. Wad'u alwurudi ala nash, kuweka maua juu ya jeneza, wa ala almayit, na kuweka maua juu ya maiti. Kullu hadha la asla lahu, yote haya hayana asili, yote haya hayana dalili. Innama sunna, hakika ilivyokuwa suna, tatyibuhu, ni kumweka manukato, ima ni yeye maiti au ni ile sanda. Ilivyokuwa suna ni kumweka manukato, mafuta yanayonukia uzuri. Baada ma yughsalu, baada ya kuoshwa, yutayabu wa yukaffanu, anawekwa manukato na anavikwa sanda. Hadha as-sunna, jambo hili ni suna. Amma tarhu al-wurud, ama kutupia maua, awil atyabi ala nash, au kuweka mafuta uzuri juu ya jeneza. Hadha la asla lahu, jambo hili halina asili. Bali sunna fi hadha almaqam, anasema kadhalika rafu sauti, vile vile kunyanyua sauti, bitasbihi, kwa kuleta tasbihi, au bitahlili, au kwa kuleta tahlili, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, au tahmid au takbir. Hayo yote Sheikh anasema la asla lahu, mambo hayo yote hayana asili. Bali sunna, bali ilivyokuwa sunna, fi hadha almaqami, katika sehemu hii, khafdhu sauti, ni kupunguza sauti, wal iqbalu ala muhasabati nafsi, na mtu kuelekea katika kuihesabu nafsi yake, watafkir fil mauti wama ba'dahu, na kufikiria mauti na yatakayokuja baada ya mauti. Hatta yuidda alidda, mpaka awe ni mwenye kufanya maandalizi, lihadha al-amri al-azim, kwa ajili ya jambo hili kubwa, alladhi waqa'a bihadha almayit, jambo ambalo limempata maiti huyu. Falladhi waqa'a bihi sawfa yaqa'u bighairihi, jambo hili ambalo amelipata huyu amekufa, huenda pia likampata na mtu mwingine vile vile. Fasunnatu, ilivyokuwa suna, khafdhul aswati, ni kupunguza sauti, fi hadhihi alhali ma'al janaizi, katika hali hiyo ya kulibeba jeneza, wa adamu raf'i alaswati, na kuto kupandisha masauti, ma'al janazati, pamoja na jeneza, inda sairi biha, wakati wa kwenda na jeneza, ila sala, kwenda kuswaliwa, au dafni, au kwenda kuzikwa. Amma ma yafaluhu ba'dhu nnas, ama mambo ambayo yanafanywa na baadhi ya watu, wanasema sabihuhu, yani msabihini Allah. Anajitokeza mtu anasema maneno hayo, jamani, sabihuhu, msabihini Allah subhanahu wa ta'ala, au wahiduhu, au akasema maneno hayo, mpwekesheni Allah subhanahu wa ta'ala, au udhkuru llaha, au akasema mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha laisa lahu aslun, mambo haya yote hayana dalili, mambo haya yote hayana asili.
Watu wanapopeleka jeneza wanatakiwa wanyamaze, kila mmoja anafikiria lililompata huyo ambayo wamembeba. Masala ya 45, hukmu raf'i sauti athnaa hamli aljanaza, hukumu ya kunyanyua sauti wakati wa kwenda na jeneza, wakati wa kulinyanyua jeneza, wakati wa kulibeba jeneza. Hukumu ya kunyanyua sauti, hukumu yake ni nini? Yaqulu sa'il, anasema muulizaji, hal yajuzu raf'u sauti athnaa hamli aljanaza, je, inafaa kunyanyua sauti wakati wa kulibeba jeneza? Sheikh Rajibu anasema la, haifai. Asunnatu, ilivyokuwa suna, asirru fi hadha, ni kufanya mambo kwa siri katika hali hii. Wa khafdhi sauti, na kupunguza sauti. Wayatadhakkaru al-insanu al-masira, na mwanadamu anatakiwa akumbuke marejeo, akumbuke alikorejea mwenzao. Wa annahu sawfa yusibuhu ma asaba hadha aljanaza, na huenda atapatwa na kilichompata huyu ambaye amebebwa katika jeneza. Yatadhakkaru almauta wama ba'dahu, anachotakiwa ni kuyakumbuka mauti na yale yatakayompata baada ya kifo. Amma ma yafaluhu ba'dhu nnas, ama yale ambayo yanafanywa na baadhi ya watu, kwamba watu wanaambiana wahiduhu, mpwekesheni Allah subhanahu wa ta'ala, wahiduhu, watu wanasema maneno hayo, au udhkurullaha, au mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha laisa alayhi dalilun, mambo haya hayana dalili juu yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanafanywa na watu lakini hayana dalili. Maswali haya yanafanana fanana, lakini yanaulizwa na watu wa sehemu mbalimbali, na maswali haya yakawa yamehifadhiwa mpaka leo, na huenda hata wewe mwenyewe pia ukajiuliza maswali haya na ukakosa jawabu. Ni vizuri ukafuatilia darsa hizi ili uweze kufahamu mambo ambayo mara nyingi huwa unajiuliza. Masala ya 46, hukmu tikrari la ilaha illa Allah jamaiya, hukumu ya kuirudia la ilaha illa Allah, watu wanasema hivyo kwa sauti moja, inda hamli aljanazati, wakati wa kulibeba jeneza. Utaona watu wanatembea njiani wanasema maneno haya, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah, la ilaha, mpaka mwisho wanasema maneno haya. Muulizaji anauliza kutoka katika nchi ya Yaman, minal mu'tadi indana, miongoni mwa mambo ambayo yamezoeleka kwetu sisi, anna nasa, hakika watu, idha hamilu aljanaza, pindi wanapolibeba jeneza, ila almaqbara, kwenda makaburini, yaqumuna bidhikrin, wanaanza kuleta dhikri, wanasema la ilaha illa Allah mukarraran bisauti aljamai, wanasema la ilaha illa Allah wakiwa wanairudia rudia kwa sauti ya pamoja. Wa indama yasiluna ila almaqbara, na wanapofika makaburini, yaqrauna surata Yasin, wanapofika makaburini wanasoma suratu Yasin bisautin jamaiyin, kwa sauti ya pamoja. Wajihuna haula hadha alamali, tupeni maelekezo, tuelekezeni kuhusiana na jambo hili.
Min haythu aljawazi, ikiwa litakuwa linafaa. Jazakumullahu khaira, Allah awalipe khairi. Shekhe anajibu anasema, rafuuhum sauti, watu kunyanyua sauti zao, inda hamlihim aljanaza, wakati wa kulibeba jeneza, bisautin jamaiyin, kwa sauti ya pamoja. Hadha bid'atun, jambo hili ni uzushi, jambo hili ni bid'a. Ma laha aslun, jambo hili halina dalili. Almashruu inda hamli aljanazati, sheria wakati wa kulibeba jeneza watu wanatakiwa yatadhakkaruna hadha almasir, wanatakiwa kukumbuka marejeo haya. Yatadhakkaruna alakhira, wanatakiwa kukumbuka akhira, walmaut, na wakumbuke kwamba iko siku wataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iko siku watakufa. Yakunu indahum tadhakkur wa khawfun wa hadharun, wanakuwa wanakumbuka kifo na wanaingiwa na hofu, woga, lakini pia wanakuwa na tahadhari ya kuyafanya mambo ambayo hayako kisheria, kuyafanya mambo ambayo hayako katika dini, wanatakiwa wachukue tahadhari. Amma wahiduhu, ama kusema maneno hayo kwamba mpwekesheni Allah, au la ilaha illa Allah, au wakawa ni wenye kusema la ilaha illa Allah biraf'i sauti huna, kwa kunyanyua sauti hapa wakati wanakwenda na jeneza. Sheikh anasema bid'atun ma lahu aslun, jambo hili ni bid'a, jambo hili ni uzushi, halina asili hata kidogo. Wa hakadha qira'atu Yasin, na vile vile kusoma Yasini inda alqabri bid'atun, na vile vile kusoma suratu Yasini makaburini, hii vile vile ni bid'a, jambo hili vile vile ni uzushi, la asla laha, halina asili. Liannaha tuqra'u Yasin, lakini kwa sababu husomwa Yasini inda almuhtadari, anasomewa mtu ambaye yuko katika sakaratul maut, anatokwa na roho, kabla an yamuta, kabla ya kufa, fi baitihi, akiwa katika nyumbani kwake, au fi makanin au fi ayi makanin, au akiwa katika sehemu yoyote, akiwa mustashfa, hospitalini. Kama yuko katika sakaratul maut anasomewa suratu Yasin. Amma annaha tuqra'u fil maqabir, ama kuwa kwake suratu Yasini inasomwa makaburini, au inda dafni, au inasomwa wakati wa kuzika. Watu wengine wanafukia, wengine wanasoma Yasin, wengine wanafukia, wengine wanasoma visomo mbalimbali. Hadha bid'atun, jambo hili ni bid'a, jambo hili ni uzushi. La aslu lahu, jambo hili halina dalili. Muulizaji mwingine anauliza, athnaa tashyi'i janazatin, athnaa tashyi'i janazati mutawaffa, wakati wa kulifuata jeneza la mtu aliyekufa. Ajidu ba'dha nnas, nakuta baadhi ya watu, yaquluna, wanasema la ilaha illa Allah bisautin murtafi'in, wanasema hivyo kwa sauti ya juu. Wa ajidu ba'dhuhum yaqul, Na ninakuta baadhi yao wanasema udhkurullaha, kwamba mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hukmu hadha al-amal, ni nini hukmu ya kitendo hichi? Shekhe anajibu anasema, laisa alaihi dalilu, jambo hili bwana halina dalili. As-sunnatu fi hadha, ilivyo suna katika sehemu hii, kana salafu, walikuwa maswahaba, idha tabau aljanazata, pindi wanapolifuata jeneza, yusirruna wa yakhshauna wa yatadhakkaruna almauta wama ba'dahu, kama watazungumza kwa siri, lakini watalifuata jeneza kwa unyenyekevu mkubwa, lakini wakati huo wakiwa wanakumbuka kifo. Wanatembea na jeneza, lakini kila mmoja anakumbuka kifo na anatafakari endapo atakutwa na kifo atakufa katika hali gani, lakini vile vile anatafakari yale yatakayompata baada ya kufa. Fasunnatu, ilivyokuwa suna, fi mithli hadha, katika sehemu hiyo, katika sehemu ya kufuata jeneza au katika sehemu ya kuzika, adamul kalami, ni kuto kuzungumza. Watafakkuru fil maswir, na vile vile mtu anatakiwa kukumbuka marejeo kwamba atarejea wapi. Wama yakunu ba'da almauti, na ayafikirie yale atakayoyapata baada ya kifo. Wa kaifa yusalu almayyit, na vile vile anatakiwa afikirie namna anavyoulizwa maiti, namna atakavyoulizwa yule aliyezikwa fi qabrihi, katika kaburi lake. Hata yakuna al-insanu, mpaka awe mwanadamu mutaathiran bihadha almahdhar, awe ni mwenye kuathirika na hali hiyo, awe ni mwenye kuathirika kwamba huyu bwana amefariki, kama amefariki leo, iko siku na mimi pia nitakuwa ni mwenye kufariki, nitakuwa ni mwenye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimemwandalia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kitu gani ambacho nimekiandaa ambacho yawezekana ikawa ni sababu ya mimi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nimeandaa nini? Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa alifikiria hilo na asianze mambo ya kuimba. Mambo hayo hayapo, mambo hayo hayana dalili, mambo hayo hajayaelekeza Mtume wala hawajatuelekeza maswahaba zake. Ama an yaqul, ama mwanadamu kusema udhkurullaha, mtajeni Allah, au wahidu llaha, mpwekesheni Allah, au qulu la ilaha illa Allah, au semeni la ilaha illa Allah. Hadha la dalila alayhi, jambo hili halina dalili juu yake. Fayambaghi tarkuhu, yatakikana kuliacha. Watu huwa wanatoa hoja ya kwamba watu wanapokuwa msibani, wanapokuwa wanakwenda na jeneza, wanazungumza mambo mengi. Kwa hiyo sasa hawa ambao wanayaleta mambo haya wanasema ili kuwazuia watu wasiendelee kuongea habari za mpira, ili kuwazuia watu wasiendelee kuongea habari za siasa, basi wanawaambia semeni la ilaha illa Allah, leteni uradi, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ni kuondoa munkari kwa munkari, huko ni kuondoa jambo baya kwa kuweka jambo baya. Watu waelezwe tu kwamba mnapolifuata jeneza Waambiwe ukweli, mnapolifuata jeneza